Habari mpenzi mtazamaji wa video hii, na kufundisha jinsi ya kutengeneza tangazo la kuuza bitcoins ili uweze kuziuza kwa bei ya juu na ukilinganisha na ile ulionunulia. Basi utaingia sehemu yako ya dashboard kama mnavyoniona nipo hapa. Hapa umeandika on this page you can view and manage your advertisements and trades. Kwa hiyo hapa matangazo yako yatakaa hapa. Mimi yangu yako haya kama mnavyoyaona, ninauza na kununua bitcoins kwa pesa nzuri tu. Basi utabonyeza create advertisement. Utabonyeza hapo, utasubiri load. Mimi nimeshafikia kikomo cha kutengeneza matangazo. Kwa hiyo matangazo yangu yako 6, siwezi kuongeza lingine la 7, lakini hapa nakuonesha kama demonstration. Kwa hiyo hapo utabonyeza I want to sell bitcoins, utabonyeza, utatiki hapo. Utashuka hapa chini location uliopo, tupo Tanzania. Kama upo Kenya utaandika nipo Kenya, hii hapa Tanzania. Njia ya malipo, unataka watu wauzie kwa simu au benki, basi utabonyeza haka kanani haka, utaangalia sehemu. Kwa mfano nataka niuze kwa M-Pesa. M-Pesa hii hapa, nitatiki hapo, nimeshaingia tayari. Haya, unataka uuze kwa pesa za kigeni au Tanzania? TZS, hii ni Tanzania shillings. Hii margin unacheza na bitcoins zako. Sasa unataka uziuze kwa shilingi ngapi? Kwa mfano hapa unavyoona Bitcoin leo ni milioni 15. Bitcoin moja ni sawa na milioni 15,448,680. Sasa hii ndio wanayonunulia watu. Wewe unatakiwa uuzie bei ya juu kidogo. Kwa utakachokifanya kwenye zero hapa margin utakuwa unaongeza namba moja. Alafu ina calculate price hapa. Utaona price na calculate imefika milioni 15,600,000. Unaongeza tena labda niweke 10. Margin 10 imekuja milioni 16 hiyo. Haya, nataka niuze labda niweke asilimia hii hapa 30. Nikiweka asilimia 30 na calculate inaniletea milioni 20. Sawa. Basi ngoja niuze bitcoin zako kwa milioni 20. Kwa hiyo bitcoin moja wewe utaiuza kwa thamani ya shilingi milioni 20. Sio lazima uwe na bitcoin moja, hata kama una kasehemu tu ka bitcoin, yani hata robo akajafikia, unaweza ukakauza. Tunauza reja reja. Lakini hii ni formula kwamba bitcoin moja ni sawa sawa na milioni 20. Basi minimum transaction utaweka hapa, labda unataka mteja wako ambaye anataka kuja kununua bitcoin kwako aanzie shilingi 5,000. Sio 1,000, aanzie 5,000 hivi. Maximum ni mtaji wako ambao unao kwenye bitcoin zako, labda una milioni 1. Unaona? Haya, hapa utashuka, utashuka, utashuka. Hapo utaandika terms of trade kwamba labda nauza bitcoins, tufanye biashara, tufanye biashara. Alafu unamwambia send trade request. Yani akisend trade request wewe utakuwa notified, utatumia ujumbe kwenye simu yako kwamba kuna mtu anataka kununua bitcoins. Utaingia online utamuuzia. Haya, online selling option, payment details. Sasa hapa ndio naambia nitumie pesa kwa M-Pesa namba labda 07568920 ngapi ngapi ngapi, ili mradi namba yako ulionayo ya M-Pesa kupokelea pesa. Alafu mshauri kwamba usitume pesa kabla sijakuruhusu, ili kama bei imebadilika sana na wewe hukutaka kuuza siku hiyo, basi utamwambia bwana, umesend trade request lakini mimi sipo tayari kukuuzia kutokana na bei imechange sana. Atakuelewa. Lakini kama ameshakutumia pesa itakuwa ni gharama tena kuanza kumrudishia pesa au kumuuzia kwa bei ya hasara. Kwa hiyo mwambie hivyo. Minimum volume hii sio lazima, we mwache. Minimum feedback weka tu 0. New buyer limit acha. Transaction volume coefficient hiyo hapo iache. Display reference sawa. Short form sawa, hivyo hivyo kama ilivyo. Track liquidity acha.
Identified people acha. Yani hapa unataka watu watakao nunua Bitcoin kwako wawe wamekuwa identified na vitambulisho. Sasa wengi wanashindwa ku identify vitambulisho, lakini watu wazuri tu wanaweza wakanunua bitcoins. Identify user before acha, usitiki. Real name required acha. SMS verification hii ni muhimu kwa sababu mtu kama amesha verify simu yake, sasa hivi simu zetu zimesajiliwa NIDA, kwa hiyo anatambulika na serikali. Trusted people only usitiki hapa. Ukitiki hapa maanake ni watu waliokuwa trusted tu ndio watakuwa wanaona tangazo lako. Mwisho utabonyeza publish hapa. Ukishabonyeza publish, tangazo lako litakuwa tayari na utaliona kama yalivyo hapa yangu hapa juu niliyokuonesha. Mpenzi mtazamaji wa video hii, basi nimekufundisha jinsi ya kutengeneza tangazo. Nachokushauri, ukinunua bitcoins labda price yake ilikuwa ni milioni 16, hebu uza kwa milioni 19, milioni 20 ili utengeneze faida nzuri. Kuna video nyingine nimetengeneza inaonyesha jinsi unavyoweza kutengeneza faida kutokana na pesa uliyowekeza kwenye bitcoins. Hapa hapa YouTube ipo. Nadhani hata hapa kwenye hii video nitakuwekea chini hapo link, utaitazama jinsi unavyoweza kutengeneza faida kupitia biashara ya bitcoins. Ukitaka kununua bitcoins kwangu, wasiliana WhatsApp 0620 82 75 31. Nitakuuzia bitcoins na nitanunua bitcoins muda wowote. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama video hii. Tukutane tena wakati mwingine.